Kuna possibility ya matatizo mengi ambayo tunaokutana nao kwenye jamii current now, tukaamua kuiga maamuzi, tukaamua kuiga jinsi ambavyo baba wa taifa alivyokuwa akitake risk katika maamuzi yake. Kwa mfano, sasa hivi tuna tatizo, labda tunavyo vyuo vikuu, lakini tuna tatizo ambalo ni advantage kwa kupitia upande wa mfumo na establishment ya elimu ya chini, kwa sababu basic education imekwenda vizuri. Elimu ya vyuo vikuu inawezekana kuna baadhi ya kozi kwa bahati mbaya hatuzioni kama zina fit in kwa idadi ya wanafunzi wanaokuwa wamegraduate, labda kozi za engineering na kozi za afya. Kumbe kuna possibility ya kuitumia task force vile vile, kwamba kwa sababu tunakuwa tuna hospitali nyingi, kwa sababu tumeingia katika uchumi wa kati, kwa sababu kuna expansion ya viwanda, lakini rasilimali watu kutoka katika elimu ya juu aidha kwenye upande wa professional kwa maana ya specialization, labda ni master ama ni PhD, ama kwa upande wa degree ya kwanza, yawezekana kulingana na limitation ya facility, kulingana na limitation ya ratio ya walimu, kulingana na limitation ya laboratory, kulingana na limitation labda ya jinsi ya kuwasaidia wanafunzi kwenye upande wa engineering na upande wa afya, na wapo wengi na wanataka kusaidiwa. Maana yake sasa mfumo wa elimu ya watu wazima unatuambia kwa sababu ulikuwepo kwa ajili ya kutatua tatizo lile la kufuta ujinga na kuhakikisha wale raia wanaweza kutatua matatizo yao. Kumbe basi tuna uwezo wa kutumia task force hiyo hiyo kwamba aha, kwa kuwa hatuna uwezo sasa hivi kama taifa labda la kuwaelimisha wanafunzi ambao tunawaona wamemaliza kwa wingi kozi za sayansi ya engineering na sayansi ya afya, lakini kwa sababu hatuna vyuo vikuu vya kutosha kufulfill wanafunzi hao, kumbe tuna uwezo wa kutafuta solution kwa kama mfumo wa elimu ya watu wazima, tukatafuta backup kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 ama miaka 10 tunatengeneza mpango maalum wa kuhakikisha tunaandaa wanafunzi wa kutosha katika tasnia zile ambazo sisi hatunazo. Ndani ya miaka 5 mpaka 10 tutakuwa tumezalisha idadi kubwa sana ya watu, lakini tutakuwa tumeuachia mfumo wa kawaida sasa uendelee. Lakini yale matatizo kwamba hatuna labda idadi ya engineers wa kutosha kwenye kitu hiki, na viwandani investors wanataka kuhitaji kuinvest, lakini wanakuambia hatuna expatriate. Kwa hiyo kumbe tuna uwezo wa kutumia task force ya miaka 5 mpaka 10 tukaandaa wale wote ambao wanaonekana wanahitajika na ni demand katika kupiga hatua ya nchi. Then baada ya hapo, kwa sababu tutakuwa nao sasa, hatutakuwa na tatizo tena, kwa sababu vyuo vikuu vyetu kwa kipindi hicho vitakuwa pia vina uwezo, na wakati huo demand kwenye labor opportunity haitakuwepo kwa sababu vijana tutakuwa nao. Kwa hapa sisi tunaona kuna kitu cha kujifunza kwa kupitia in relation ya miaka 50. Tutatue matatizo yanayotuzunguka kwa kuangalia njia mbadala ambazo kwa wakati huo ndizo zinazoweza kututatulia kuliko kutumia mifumo rasmi ambao kwa njia moja ama nyingine inaweza ikatuchukulia muda mrefu katika kutatua matatizo yetu.